Shoga yangu, kama nilivyokuambia, nataka unipe siri ya mafanikio yako.
Shoga yangu unaweza?
Ndiyo naweza.
Unaweza?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo nitaweza.
Maana hapo unavyoonekana onekana shoga yangu, sura yenyewe ya upole, mtoto wa mama utaweza?
Nitaweza shoga yangu, hebu nipe hiyo siri ya mafanikio yako.
Wewe shoga yangu. Hivi ninavyokuambia. Na watoto hao watatu. Na kila mtoto ana baba yake. Na kila baba wa mtoto huyo nimemuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Ikaweje?
Na hivi ninavyokuambia, kila mtoto anamiliki nyumba. Na hizo nyumba msimamizi ni mimi mwenyewe. So hey, ndo nakwambia tufanye kitu.
Usiniambie. Kitu gani?
Tu.
Nimuue mume wangu?
Sasa unashangaa nini? Ndio maana nikakuuliza unaweza? Unaletea mambo yako ya kishamba shamba hapa.
Naweza. Haya, niambie tunafanyaje?
So unaitikia baadaye tuje kulaumiana hapa.
Naweza bwana.
Sasa sikia. Tukishamuua yule, nyumba inabaki ya kwako. Ile familia haitoweza kukunyang'anya yeye nyumba, kwa sababu yule mwanaume umezaa naye. Licha ya hivyo, wewe bado ni mzuri, eh? Kwanza jiangalie. Utakuja tena kuolewa. Na ukija kuolewa shoga yangu, mambo ni yale yale. Unatoa
Naoa tena.
Sasa unashangaa nini bwana?
Usiniambie.
Ndio nakwambia, sisi kwetu ulisi upo kwa wanaume. Upo?
Acha we.
Sio kwa baba. Oho, nakwambia shoga yangu, wewe baki hivyo hivyo.
Usiniambie.
Sasa sikwambie, ndo nakwambia.
Hey.
Hey. Ui.
Kuelewa. Yaani hapo sasa ndo nimekupata shoga yangu.
Wacha.
Ndio.
Sasa sikia shoga yangu. Hapa tusicheleweshe. Fanya chap chap twende.
La hii kumbe.
Aha, mimi sicheleweshi. Oi!
Acha we.
Wewe vaa twende shoga yangu nakusubiri.
Sawa rafiki yangu. Da, ndo maana nakupenda. Hujawahi kunifelisha.
Na umependeza zaidi. Oho.
Ah, jamani. Haya, asante.
Mama,
Be,
unaondoka mama.
unaondoka?
Eh.
Unaondoka wapi?
Sasa swali gani unauliza? Si unaenda kwangu?
Unaema nikuulize, wewe unaumwa leo unasema unaondoka, unaenda wapi?
Mimi naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Eh.
Unaenda nyumbani huko kuna nini mara hiyo haraka haraka yote?
Sasa mama, hilo swali gani la kuniuliza? Unaniuliza mimi kuna nini wakati unajua kule kuna familia yangu.
Lazima nikuulize.
Kuna mwanangu, kuna mke wangu. Mimi namfuata mke wangu.
Unaenda kumfuata mkeo? Wewe toka uumwe hapa mimi sijawahi kumuona mkeo hata siku moja kuja hapa aseme leo mimi ninaenda kumuona mume wangu. Wewe leo ndio utoke hapo uende huko. Lini kaja hapa? Siku zote toka uanze kuugua alikuja hapa? Hivi wewe kweli mwanangu unajitambua kweli wewe?
Sasa mama, sasa we mama hapo sasa unapoanza wewe sasa unapoanza kwa masuala ya kusema mke wangu.
Ne.
Huwezi jua alikuwa na matatizo gani.
Ana matatizo gani? Anashindwa hata kunipigia simu na siku hizi simu zipo. Ingekuwa zamani kweli labda mpaka kwa barua. Eh? Lakini sasa hivi simu zote hizi anashindwa kupiga simu kusema mimi huku najisikia vibaya, je mwenzangu anaendeleaje? Na hiyo imekuwa kazi.
Yaani hata ukiacha hivyo lakini kule mama mimi kwangu. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa mpaka lini?
Kwani hapo uko polini?
Sawa nipo nyumbani lakini kule ile familia ile nyumbani kwangu mimi, ile familia yangu mama.
Familia yako uliona hapa hata siku moja ikaja? Kumjali huko mjali wewe tu.
Mama wewe. Wewe bwana mimi nakujua wewe ukianza kuongea hapo bwana.
Lazima niongee kwa sababu najua wewe unaumwa. Leo ukiniambia mimi naondoka, unaondoka vipi hiyo? Au jana na leo kunyanyukia ndo unajiona wewe una unafuu? Eh?
Bwana mimi najua wewe. Wewe mimi najua hapo ukianza kuongea hapo utaongea mpaka kesho.
Lazima niongee, utaijua mwenye mtu unaumwa. Matokeo yake tena oh, ukazidiwa.
Kila siku nguo mkononi, mimi nimechoka. Nakwambia urudi uje ukae.
Hello baby. Wow. Ah. Mambo mwanangu. Swali. Ah, kaa. Mke wangu. Vipi?
Safi mama. Mzima. Karibu.
Asante. Mke wangu, una tatizo gani?
Hakuna tatizo. Kwani vipi mume wangu?
Wewe. Haya, nenda nje kacheze. Nenda kwa dada. Nenda kacheze. Kacheze kwa dada nje. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo mume wangu. Kwani vipi?
Mimi nilikuwa sipo wiki. Lakini leo nimerudi, cha ajabu yani naona mwenzangu ushtuki. Mbaya zaidi mimi nimeumwa wiki mzima niko kwa mama. Hivyo wakushindwa kuja kwa mama? Wewe umeshindwa kuja kuniona mimi? Umeshindwa kuja kushughulika na mimi chochote kama mke wangu wewe? Siamini. Nimekosea nini?
Hujanikosea mume wangu.
Kumbe kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo.
Angalia, unataka kuwapa watu pointi. Unawapa watu maneno ya kuongea.
Maneno gani?
Watu wengi mtaani wanasema kama kweli kwamba wewe mke wangu mimi unipendi. Na kweli mimi naamini mke wangu wewe unipendi.
Hapana.
Unashindwa kuja kuniona mimi.
Mimi leo sikupendi wewe mume wangu.
Ndiyo, mimi naamini hilo. Laiti kama ungekuwa unanipenda usingenifanyia haya.
Hapana mume wangu. Mimi nakupenda.
Mimi sitaki kuamini kama wewe unanipenda. Mimi unipendi.
Mume wangu, mimi mbona nakupenda?
Sawa. Lakini sio kunifanyia hivyo. Na unajua fika mimi nakupenda mke wangu. Na ndio maana naposikia kitu kama hiki au napoona kitu kama hiki, mimi naumia. Mimi nakupenda sana mke wangu.
Basi mume wangu nisamehe kwa hicho kitendo cha kutokuja kukuona pindi unaumwa. Nisamehe mume wangu.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Umenisamehe? Asante.
Ila nini? Mimi natoka mara moja, kuna sehemu naenda.
Unaenda wapi?
Kuna issue fulani niliacha kabla sijaumwa. Kwa hiyo sijapata mawasiliano naye yote, kwa hiyo naenda kucheck.
Sasa mume wangu ndio umefika, haujala, hujaoga tena unataka utoke. Kweli mume wangu?
Kawaida, mimi narudi sichelewi.
Sawa.
Mama. Mama.
Be.
Mama alionegea mwenzangu hata haitoshi.
Haitoshi?
Haitoshi.
Haitoshi kivipi?
Bado buku.
Bado 1000.
Eh.
Na maana kashindwa kudhamini kwa ajili ya shilingi 1000.
Utamweza yule mama? Ndio hivyo bado buku.
Wakati si wateja zake kila siku tunanunua mara unga mara mchele, na maana leo kwa ajili ya shilingi 1000 tu ndo kashindwa kukupa.
Leo nimemkuta mke wake.
Hata kama mkewe.
Mama, hivi kaka yupo?
Be. Kakako hata yupo.
Ha. Ameenda.
Ameenda kwa mkewe.
Ai. Kaenda tena.
Kaenda tena anasikia.
Kaka nina matatizo.
Atajijua mwenyewe.
Ah, yaani kama punda jana katoka kubebeshwa mizigo, leo tena narudi kule kote mama anaenda kubeba mizigo kweli pale ninamsahau.
Asikii, nimemwambia usiende. Enda kwa mke wangu, nikamwambia atajijua mwenyewe. Ingekuwa kuku kweli utasema utamfungia ndani. Sasa yule binadamu utamfungia ndani utamweza? Mwachege aende, atakayemkuta atajijua mwenyewe.
Ah, lile sikio la kufa lisikii dari, acha vile vile.
Atajijua mwenyewe. Afunzwa na mama, atafunzwa na ulimwengu. Mtoto asikii utafikiri nini? Ah, mwenzangu amenishinda.
Mwenzangu sina kaka pale.
Asikii. Ah, hebu ngoja kwanza nikakupe hilo buku kanete vitu vyangu.
Mama pale. Haya, ani pale kaka nina matatizo. Yaani sina kaka. Yaani jana limetoka huko huko leo ai na Ah, mama nifanyage haraka la buku mimi. Niende zangu, njia inauma.
Vipi shoga yangu nita huko hea hea?
Sheni ya kwanza imefeli rafiki yangu.
Misheni ya kwanza imefeli.
Ndio.
Tatizo lako wewe mshamba. Unafanya mambo ya kishamba sana. Unionee donge mimi shoga yako napendeza.
Kwa hiyo unasaidiaje shoga yangu?
Kuna misheni ya pili. Mtoka rudi.
Ndio karudi na ametoka ila hajaenda mbali.
Sasa sikia shoga yangu. Nitakucheki kwenye simu.
Sawa. Nakutegemea rafiki yangu, jitahidi, si unajua tena.
Najua shoga yangu hata usijali.
Aya, asante.
Aya shoga yangu.
Aya, karibu.
Aya.
Mke wangu. Mke wangu.
Be mume wangu.
Uko wapi?
Nipo huku.
Ah. Bwana mke wangu mimi natoka. Kuna sehemu mara moja na wahi. Natoka mara moja, kuna mtu ananisubiri.
Nikuandalie chai mume wangu.
Ah, kweli mke wangu, chai naitaka lakini tumekubaliana sasa hivi, yani ninavyoongea nimechelewa.
Mimi nimekaa jikoni kupikia chai mume wangu, afu sasa hivi unaondoka bila kunywa chai kweli?
Najua hilo mke wangu, lakini mimi na haraka na wahi mke wangu.
Basi kunywa kidogo.
Na wahi. Nikirudi nitakunywa. Nikirudi.
Mume wangu naomba unywe kidogo.
Mke wangu unajua kupika chai.
Ushaanza.
Mke wangu fundi. Kupika chai unajua. Moto inachelewesha mke wangu. Ah. Baadaye.
Unaondoka? Aya, bye.
Nachelewa. Poa poa.
Wa, wewe inakuwaje?
Vipi babu? Msaada! Oh, vipi mzee? Oh, vipi babu? Oh, sasa sikia mwanangu, shika huko. Tapeleka, leta peleka hospitali. Shika huko. Wah, usafiri huko. Ah, see, pole sana.
Nashukuru sana.
See, maana sisi bwana tumekukuta kwenye mazingira ambayo kikweli ulikuwa kwenye hali ngumu sana. Yaani nimekukuta kwenye hali ngumu ambayo binafsi nilipokuona nilishindwa kuelewa nifanyeje, lakini kiukweli nikapata tu roho ya msaada nikakusaidia ndugu yangu. Nikawa niko na kijana ndugu yangu hapa, tumekusaidia tukaamua tukupeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi kutokana na hali tuliokuona pale.
Lakini bado hujaniambia nilipofika hospitali dokta akasema hujanipa
Pale hospitali nilikutana na dokta na akaniambia kwamba mgonjwa wako ambaye ni wewe sasa umekula kitu chenye sumu, na ndio maana ikapelekea hali yote ile kukuta katika hali kama ile ambayo tumekukuta tukakufanyia msaada.
nimekula kitu chenye sumu.
Labda utuambie kwani nini kimetokea?
Sitaki kuja kusema kwa sababu bado hali yangu haiko vizuri, hivyo nipumzike kidogo, alafu baadaye tutaongea vizuri. Na ombi tu, ombi langu kwa sasa mimi nisirudi nyumbani, naomba nikae hapa hata siku mbili tatu.
Okay, basi hilo halina tatizo. Kwa sisi ni binadamu, tuna nafasi ya kusaidiana pale panapotokea mtu anapata changamoto kama wewe, na kwa hali iliyokukuta, basi haina budi, basi tutakuwa pamoja.
Sawa, nashukuru sana.
Naamini tutafahamiana zaidi na tutaishi pamoja.
Sawa. Mimi mdogo wangu nashukuru sana, nashukuru sana tena sana, ila sina cha kuwalipa, atawalipa ni Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana,
Ndugu yangu unaitwa nani? Maana tumekutana tu pale. Maana da haya maisha haya ya changamoto kama hivi, alafu sasa sisi binadamu lazima tusaidiane tunapokuona matatizo kama haya yanatokea. Ah, ni mwenyeji maeneo haya?
Hamna, mimi uliponikuta ule mtaa ndio napokaa.
Eh. Da bwana, karibu sana. Mimi ndo naishi hapa bwana.
Haya.
Mimi naishi hapa. Hivyo tena unajua maisha yenyewe hivyo mjini hapa.
Sasa da blaza, mimi kwa ngoja niwahi nyumbani. Unajua tangia asubuhi nilivyotoka hadi sasa hivi.
Basi nashukuru pia. Asante sana bwana. Asante kwa ushirikiano wako.
Haya bwana.
ila
Nashukuru sana, asante sana bwana.
Haya.
usisahau bwana kuja kunitembelea.
Sijali.
Asante.
Haya bwana.
Basi mimi nikaandae mambo kidogo hapa kwa ajili ya msosi ili angalau upate kula, maana hata watu wangu umetoka hospitali hali yako haijakaa vizuri. Ili nikakuandalia alafu tutazungumza zaidi.
Sawa,
Basi ngoja nikafanya mambo kidogo.
sitaki kali. Mimi nimekula kitu chenye sumu. Kwa maana mke wangu atakuwa amenipa mimi sumu. Nimekosea nini?
Fresh, mbona hivyo? Mbona upo katika hali hiyo ndugu yangu? Vipi? Eh?
Haya ndo maisha ambayo nimeamua kuishi.
Ndugu yangu mimi nikushangae sana. Kwa hiyo unaona kabisa unavyosema uko na moyo wako kuishi hivi ni kweli sasa hivi unavyoona ni kwa fikra zako ni kwa mawazo yako kweli unaona kwa sasa hivi unavyoishi hivi kweli hivi.
Kwa hiyo utaona mimi siko sahihi. Ila kwa mwenyewe naona kabisa mimi niko sahihi. Na watu wote nataka waamini kama mimi ni chizi.
Kama umeamua hivyo basi sawa ndugu yangu, maana sasa inabidi kushangaa ndugu yangu. Sijakutegemea mimi kukuona katika hali kama hiyo.
Ndugu yangu, kitu kilichosababisha mimi mpaka nitake kuishi maisha haya, sijajua mke wangu kwa nini mimi hata hata ile sumu ambayo hospitali uliambiwa nimekula chakula cha sumu, ni mke wangu ambayo mimi ndio aloniwekea ile sumu. Na mke wangu ashajaribu kuniua mara mbili. Mimi mke wangu aliniroga, aliniendea kwa mganga, niliumwa nusu ya kufa, alonisaidia mimi mama yangu. Mke wangu hajashughulika na mimi. Nimerudi nyumbani baada ya siku 3, ndio ile aliniwekea sumu kwenye chai, ndio ile umekuja kunisaidia wewe. Sijajua kwa nini mke wangu ataniua na sijajua kwa nini amenifanyia hivi. Kwa hiyo hata chaguo la mimi kuishi hivi, labda yeye moyo wake utaridhika akiona mimi na maisha magumu, akiniona mimi labda nimekuwa kama chizi, ataridhika mke wangu. Na kubwa nitakuwa naishi na jalalani. Asubuhi nitatoka nitaenda jalalani, jioni nikirudi nitakuja kwangu, nitalala kwangu.
Haya, kama umeamua ndugu yangu kuishi hivyo sawa, maana sasa mimi nitafanyaje sasa? Lakini kiukweli unachokifanya na unachokiamua sasa hivi na unachosema sasa hivi, siamini kama ni kweli unachokiamua. Kabisa kabisa.
Acha niishi. Huenda mke wangu atapata faraja na moyo wake. Na leo mimi nina ratiba kwenda jalalani kwa mganga. Kwa baadaye tutakutana.
Sasa.
Kwa Yesu mshahara makelele.
Mbona nijibu hivyo, kuna nini?
Hujui ulichokifanya? Yaani leo Mungu kanishushia kama fadhila kukutana nayo. Hivyo kumfanya kakaangu mimi awe chizi.
Nimemfanya nini kaka?
Yaani amekuwa chizi anatapatapa kama hana ndugu, kumbe ana ndugu.
Kaka umemuona wewe?
Sijamuona. Ila mpaka nakwambia nahisi kama nina ushahidi. Maana mtu alionifuata kuja kuniambia so chizi mpaka yeye aje kuniambia.
Hakika unachokiongea.
Sina nacho uhakika ila bado nafuatilia. Na nikigundua kama kweli kakaangu chizi utanijua kama mimi Makonde ama Mzalamu. Warabahutu shetani wewe.
Unafeli wapi? Kila ninachokuelekeza unafeli. Mbona mambo yako yanyoki? Upo upo tu, yani kweli kichwa maji. Na huo ubwegi wako endelea nao. Sasa sehemu gani uliofeli wewe?
Rafiki yangu wewe acha tu dada. Nilifanya kile ulichonielekeza.
Yaani maelekezo yote nilifuata vile vile, lakini wapi, sikufanikiwa. Mtu hajafa, naambiwa yupo ila akawa chizi. Ndio.
Sasa sikia, haujafeli. Cha msingi mfuate huko huko kwenye uchizi wake. Hujasikia?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe sema nimeelewa tu alafu rudisha tena. Nimechoka kuomba msaada kila siku.
Nitajitahidi rafiki yangu.
Okay, sawa.
Kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa.
Wenzao nao wanasemaga hivyo hivyo.
Nakuahidi bwana, mambo mengi ya nini, nitajitahidi.
Sawa.
Kwa heri. Aya, asante.
Dada, nimekusikia kila kitu. Ndio unataka kufanya nini? Dadangu, mbona hukui wewe?
Wewe mambo yasio kuhusu achana nayo. Kumbuka wewe umekuja tu kuishi hapa, mambo mengine achana nayo kabisa.
Sawa. Una uhakika haya yanihusu? Wewe leo ukiumia, nani atashirikishwa? Sio sisi sote.
Wewe kinachokuuma nini? Kumbuka sisi tumezaliwa hawa watatu na ni wanawake wote. Mimi nina mtoto mmoja, dada yupo na watoto hawa watatu, na kulala kwetu ni kwenye chumba hiko kimoja.
Lakini dada, kumbuka jasho la mtu haliendi bure. Yaani hiki unachokifanya sasa hivi kitakuja kukurudia baadaye.
Sikiliza nikwambie, ulisi wa mtoto wa kike upo kwa mwanaume, na baba yetu hajatuachia kitu cha kulisi. Hamna mali utakayolisi au mimi nitakayolisi kutoka kwa babangu. Sasa wewe endelea kunung'unika tu hapo dada. Sikie, kama huna cha kufanya, naomba tu cheze hata na mtoto hapo, kama kunanisumbua tu hapo.
Kweli.
Nalolidharau leo litafaa baadaye.
Leo muogo.
Hela iko wapi?
Sina hela.
Una hela unafikiri hapa nikipata kuelea maji? Hem, toka hapa. Hebu ondoka. Toka hapa jioni yote unaomba omba miogo saizi. Mimi biashara ngumu unaniomba omba miogo. Hem, nenda zako.
Mume wangu, mume wangu, ni mimi mkeo, usiogope.
Sitaki.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Sitaki bwana, kwambia nataka kula.
amka ule cha mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Niache bwana, kwangu nataka kula. Ah, sitaki.
amka ule chakula hiki hapa. Mume wangu, amka ule chakula hiki hapa, sawa eh?
Sitaki.
Amka ule chakula hiki hapa nimekuletea.
Eh? Wewe vipi, mbona unahangaika?
Mama, kaka.
Kaka kafanyaje?
Kaka kawachizi mama.
Kachizi?
Nimkuta bondeni tena kaniona kanikimbia.
Wewe mtoto we. Hebu tulia kwanza useme ukweli. Umemwona wapi?
Huku bondeni.
Bondeni? Hebu twende unipeleke. Twende unipeleke ulikomuona.
Shogangu mwenzako nina balaa hatari. Kikoba chetu kilikuwa hapo ndani. Mimi si ndo naye kazina. Kesho kutwa tunavunja. Meta na ulo wangu wa hela za riba. Nimechukua ile hela nimekopesha ule bwana Bakari. Bakari nikimpigia simu apokei. Hapo nyumbani kwake nasikia hayupo ana wiki ya tatu. Na hata sielewi nafanya nini mwenzako hapa, nimeemewa juu juu, yani pumzi zinanibana balaa. 350,000. Na mimi riba yangu nimeweka pale 100,000. Ndio ulo niponza ndugu yako.
Jamani,
Hey. Hiyo kwa shemeji yangu. Shemeji. Shemeji.
kweli ndo yeye
Shemeji Mpogo. Sio Mpogo yule.
kama ndo yeye.
Za saizi. Shemeji yangu huyu. Mwana simuelewi. Shemeji. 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 Vipi? Vipi mbona uko hivyo? Eh? Mbona uko katika hali hiyo? Unanitisha. Mbona njoo kwanza pumzike kimvulini. Njoo shemeji yangu usiniogope. Kaa chini kwanza. Shemeji vipi? Mbona upo katika hali hiyo shemeji yangu? Hapana. Haupo kawaida.
Hapana, mimi nipo kawaida.
Shemeji yangu mimi nakujua. Haupo katika hali ya sawa bwana. Una shida gani rafiki yangu?
Mimi nipo kawaida
Hapana bwana, niambie mimi na wewe tena. Mbona mimi kwangu nakwambia? Wewe kuna cha kwangu usichokijua. Na mimi chako nisichokijua kipi?
kweli, lakini shemeji, siamini mke wangu sijui hajajua ana matatizo gani.
Mke wako mimi? Yes. Amekufanyaje?
Ndugu wako kajaribu kuniua mara tatu, ni kitu ambacho sijui kama utakuja kuamini.
Ilikuwaje? Mligombana au?
Mimi niliumwa, nimehangaikiwa na mama yangu na familia yangu. Mimi mke wangu hajakuja hata ile kuniona bure,
Kipindi kile ulipokuwa unaumwa? Hajaangalia hata siku.
na niliporudi, lakini mwenzangu hajashtuka. Siku tatu ijafika, mimi mke wangu kaniwekea sumu kwenye chai. Nilikuja kusaidiwa na watu baki, mimi nakuja kusaidiwa na watu tu,
Wanakusaidia watu.
ndo ambaye mpaka leo mimi sikurudi nyumbani, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufanya mimi niishi hivi. Mimi sio chizi, mimi sikuwahi kuugua wandawazimu, lakini ni maisha ambayo niliheka kwa sababu huenda mke wangu hapendi kuona mimi naishi maisha yale, huenda mke wangu hapendi kuona mimi naishi maisha mazuri, labda anapenda kuniona mimi napata tabu, ndio maana nikaamua niishi hivi.
Ngoja kwanza.
Mwisho jana kaniwekea chakula,
Ngoja kwanza shemeji. Subiri kwanza shemeji yangu. Kwa hii hali uliokuwa nayo umejiweka tu ili mradi mdogo wangu asijue chochote kuhusu wewe.
huenda kama anataka kuniua akiniona nipo kwenye maisha haya, labda mwenzangu wazo lake litapotea la mimi kuniua, lakini bado kazamilia mimi kuniua. Mwisho jana mimi kaniletea chakula, baada ya kugundua mimi chizi nipo jalalani, kanifuata mpaka jalalani, kaniwekea mimi chakula.
Umekula?
Sijakula, na nilipokimwaga Kuku alokula ile chakula maji hajaoga.
Eh? Chakula ulichopewa wewe unataka kuniambia na maana umekimwaga, akala kuku akapoteza uhai.
Na maana lengo lake bado alikuwa anataka mimi nife. Sasa mimi nimemkosea nini? Au labda mimi nimewakosea nini kwenye familia yenu?
Mdogo wangu mimi kafikia hapo Grace. Mdogo wangu kafikia huko.
Sasa mimi sijui nimemkosea nini au nimewakosea nini nyinyi kwenye familia yenu mpaka leo hii Grace imeamua kunilipa mambo haya.
Shemeji yangu naomba tusamehe, nisamehe mimi pia. Niko chini ya miguu yako. Naomba usilie. Umesikia? Nisikilize mimi ndo dada yake Grace. Mwanaume analilia kifuani. Piga moyo konde. Naomba ukitoka na hapa nenda kampe Grace talaka yake.
Sawa.
Mwache ili dunia imfunze, atafute kile anachokitaka. Jua litakapomwakia atajua mbivu na mbichi. Leo kwako, kesho kwangu mimi. Naomba ukitoka hapa maamuzi haya, kampe talaka yake Grace. Mwache dunia kamfundishe.
Mimi naenda shemeji.
Haya shemeji yangu, lakini kama nilivyokuambia,
Manati. Manati.
Be,
Vipi tena shoga?
ndugu yangu Balaa.
Nini?
Huyu baba aliotoka hapa ni shemeji yangu mume wa Grace. Mambo alionihadisia hapa ya Grace kitu chochote kinaniuma. Grace kwa shemeji yangu anataka nini? Maisha yetu sinayajua ndugu yangu. Ananibeba Grace na mumewe, mume wake mtu. Anabeba nini asichokileta hapa nyumbani? Anashindwa kusaidia familia yake yule baba. Ananisaidia mimi na watoto wangu na Grace. Leo Grace anataka kumuua. Anachokiomba Grace anampa. Shida ndo kama hiyo ilomleta. Alikuwa anapita tu hapa. Mimi nikashangaa shemeji yangu kweli awe katika hali hii. Eh? Ndo namuita hapa anasema mimi mdogo wako kataka kuniua mara nyingi tu, ananiwekea dawa, chakula si. Hivi kweli mdogo wangu mpaka afikia hatua hii?
Anataka kumuua mumewe.
Mumewe shoga yangu. Si ukapata mwanamume gani anamuongopea, si shoga hata sielewi. Mdogo wangu si ukapata na kichaa, nimechanganyikiwa ndugu yangu.
Lakini si mumewe wa ndoa yule.
Mume wake wa ndoa kamtokea. Mimi hata sisemi.
Makubwa.
Kwa kweli yani. Grace katafuta mambo makubwa. Anitafutia mimi balaa nije kufa hapa kabla ya muda wangu. Eh?
Muite mdogo wako uongee naye.
Mama karibu.
Sina haja ya karibu yako.
Kwani kuna nini mama?
Kuna nini kwani hujui?
Mbona siwaelewi?
Unajisaulisha?
Tena kama wewe, naomba ukae kimya.
Eh, bibi tulia na macho sio mtoto mwana mwenzako.
Kaa kimya hivyo hivyo. Siongei na wewe, naongea na mama. Mama.
Ulitaka kumuua mwanangu, umemkosa kosa, umeamua ugeuze chizi.
Mume wangu mimi.
Huyo huyo, mimi namtaka mwanangu.
Mama, sikia nikwambie. Mimi ndo mjumbe wa mwanao. Ongea shida yako ulionayo, mwanao akirudi mimi nitamwambia kama mkeo.
Ina kama kutoka kunywa chizi ndio rudi hapa.
Kumbe mume wangu chizi.
Eh, ndio tena nimemwona kwa macho yangu.
Sasa sikia, machizi wanakaa jalalani hawakai ndani. Kama kaka yako chizi, nenda kule jalalani kamtafute.
Hatutoki.
Hatutoki, mimi namtaka mwanangu.
Umesema kaka yako chizi. Umesema kaka yako chizi. Machizi wanaishi jalalani, toka kamfuate kaka yako jalalani.
Ninachokwambia mimi namtaka mwanangu.
Toka nenda kamfuate kaka, nendeni mkamfuate ndugu yenu jalalani. Toka nendeni, nendeni, tokeni nendeni.
Usitusukume bwana. Tunaenda wenyewe.
Nendeni, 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 nendeni.
Mdogo wangu za nyumbani.
Beda. Nzuri, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Hajambo shemeji.
Hajambo, Mungu ni mwema.
Ni kweli nimekuita hapa, kuna shida kidogo nataka unisaidie.
Shida gani dada?
Na mume wako vipi nyumbani, uko sawa?
Ndiyo, tuko sawa dada.
Unasema kweli
Ndiyo dada.
kabisa? Na mumeo mko sawa nyumbani?
Ndiyo.
Nifiche, niambie ukweli. Mimi nayajua yote ya nyumbani kwako. Umenielewa? Tena nashukuru nimekuita umekuja. Mtu mzima. Umenielewa? Nakijua kila kitu cha nyumbani kwako. Hata kama mwenyewe unaamua kunificha, labda ni wewe tu. Unaona?
Sikuelewi.
Mume wako ana matatizo. Na mimi nakwambia hivyo, nyumbani kwako mumeo hayupo.
Matatizo gani dada?
Mumeo sio chizi. Wewe hujataka kumuua mumeo? Alafu unasema mume wangu hana matatizo. Mumeo hajachanganyikiwa, yupo nyumbani kwako mume wako wewe.
Mimi dada nilitaka kumuua mume wangu mimi.
Kwa hiyo hapa naongea na kisiki.
Yaani leo mimi nitaka kumuua mume wangu. Mume wangu ninavyompenda hivi eti mimi leo nikae nitake kumuua mume wangu kweli dada? Hapana.
Mume wako si kama mpaka nyumba na kama jalalani na ukapika chakula ukampelekea kwenye hotpot. Sio wewe?
Dem, subiri kwanza nikuulize swali. Wewe maneno amekwambia nani? Kwamba mimi leo nilitaka kumuua mume wangu.
Mimi hajaniambia mtu.
Ila kumbe
Hakuna siri katika hii dunia. Na hakuna kisichojulikana. Kila mtu anajua kama wewe ulijaribu kutaka kumuua mume wako na sio mara moja. Mume wako yupo nyumbani kwako. Mume wako sikaondoka. Unajua hata anapokaa mumeo? Anapokaa mume wako unapajua wewe. Lakini hapa nimekuita kiwema tu nikuulize. Mwenzangu ananiambia, oh, mume wangu yuko nyumbani, mume wangu nampenda. Kweli una mapenzi na mumeo mdogo wangu?
dada, sikia nikwambie. Huko sasa unakoelekea sijui unaelekea wapi. Mume wangu mimi nampenda. Na wewe unajua fika kwamba mimi na mume wangu tunapendana. Sasa unavyoniita dada, unaniambia mara nimepika chakula, nimeweka sumu, mume wangu hajala akamwekea kuku akafa. Hayo maneno umeyatoa wapi?
Kwa mimi nakuongopea.
Sielewi dada, unaongea hivyo, yaani sielewi, yaani sijui unaongea nini.
Kweli.
Ndiyo.
Mumeo hayupo nyumbani kwako, mimi nalijua. Mumeo kahama mpaka nyumba kakuachia. Mumeo anakaa jalalani. Wewe umepika chakula umempelekea kwenye majalala huko. Kwa hiyo kila anakokwenda unamfuatilia. Ukataka ukamuulie huko huko tena kwa mara nyingine. Kapata akili mwenzako kakimwaga.
Dada, sikia nikwambie.
Tulia tuli kwa kutulia. Si unaficha? Si ndio eh? Hapa nakuuliza, si unakataa wewe? Umetaka kwenda kumuulia huko huko tena hata nyumba yake asione.
Sikia dada, sikia nikwambie. Naona sasa unakoelekea nataka kuniingilia kwenye maisha yangu. Kuwa mdogo wako mimi isiwe sababu ya wewe kuniingilia mimi kwenye maisha yangu.
Ndio.
Hivyo basi, kaa mbali na maisha yangu, fuate maisha yangu.
Eti eh?
Mimi niache na maisha yangu, alafu na wewe endelea na maisha yako.
Bora hiyo hivyo ndugu yangu, kwa sababu wewe sio binadamu. Mumeo anayekupenda na kukujali anatujali sisi wote. Hapa nyumbani tuna shida gani? Baba anafanya kama familia ya kwake. Nini tunakosa hapa? Lakini ukataka kumtoa roho. Mimi kesho utaniacha? Afu unasema eti nibaki na maisha yangu.
Dada, sikia nikwambie. Umeniita umeshindwa kuongea point. Sasa nisikilize.
Mimi sina pointi eh?
Naondoka kuanzia leo. Yaani tena kuanzia dakika hii nitakapoondoka hapa, mimi usijue kama ni mdogo wako.
Tena na mimi nataka ukiondoka usirudi.
Na kitu kinachoitwa ni maisha ya Grace. Usizubutu. Hata ukisikia nimefanya kitu, jambo, tukio, kaa mbali. Naondoka kuanzia leo, usinifuatilie tena. Mimi niache na maisha yangu.
Mimi sikufuatilii, ila ungemuua yule ndio ungejua mimi nakufuatiliaje.
Na wewe endelea na maisha yako. Wewe ya kukaa kibanda kimoja na watoto watatu mnalala humo humo, alafu unakuja kunihangaika, oh sijui namfanya nini mume wangu.
Lo.
Niache na maisha yangu dada. Wewe baki hapa hapa kwenye kibanda chako iko kimoja na watoto wako hao watatu sijui wanne mnalala kibanda kimoja. Mimi uniache na maisha yangu.
Maskini wewe. Kweli ng'ombe wa maskini ulichokikosa.
Usinijue, usinijue. Kitu kinachonihusu mimi, kaa mbali nacho dada. Usiniingilie tena.
Wewe nenda, dunia itakufunza.
Fanya maisha yako, niache na maisha yangu.
Mficha malazi mauti umuumbua.
Umeniita unashongea tu sijui nini.
Mumeo anakujali wewe, atatujali sisi wote.
Niache bwana dada, sijui hata niangalie.
Ukataka kumtoa roho umuue kisa kibanda.
Niache.
Leo nichukue mimi na watoto wangu kwenye kibanda chako. Si utanitilia petroli wewe shetani wewe. Wewe binadamu kweli wewe. Mtoto mdogo na roho mbaya utafikiri msaga sumu. Mwangalie kwanza. Eti no, mimi nakwambia tutoke kwenye kibanda sijui nini. Kibanda umekijenga wewe. Unajua alipozaliwa yule, unajua familia yake. Shenzi mkubwa wewe, mtoto au shetani?
Shemeji, nini shida? Hem, sogea tuongee vizuri. Niambie, yamekukuta yepi shemeji?
Mimi nipo kawaida tu shemeji yangu.
Kawaida? Kawaida kabisa. Yaani huwezi kunidanganya, mimi nakujua wewe. Hivyo sio kawaida. Kuna shida. Kuna shida gani? Niambie tu.
Hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini niko hivi. Najikuta tu nipo hivi. Ila ukweli sijajua kwa nini mke wangu mimi anataka kuniua. Mimi sio chizi. Mimi sijawahi kuwa chizi hata siku moja. Ila yote nimefanya hivi ili mradi kumkwepa yeye. Akiniona nipo kwenye hali hii, lengo lake anataka kuniua mimi litapotea. Lakini bado tu anataka kuniua. Sijajua tatizo nini. Na sio wewe. Hata jana nilipopita kwenu dada yako yule mkubwa naye alishangaa kuniona hali kama hii.
Shemeji, mi sio mgeni na unachokiongea. Sio mgeni kabisa. Ni kweli dada yangu yule ni ndugu yangu, ila alikuwa na nia hiyo hiyo, akuue achukue mali.
Mke wangu atakuniua mradi alisi mali.
Yaani ni hivyo hivyo, alikuwa na lengo hilo hilo, hiyo ndio nia yake. Sisi wenyewe tunashindwa kuelewa, tunashindwa kumuelewa kabisa. Na mara ya mwisho tumekaa kikao cha familia, hatukufurahishwa na wala hatujafurahishwa na hili tukio linaloendelea na hicho anachokifanya, hatujapendezwa nacho kabisa.
Nimemkosea nini mimi mke wangu? Kipi kikubwa ambacho mimi nilichomfanyia? Na mali gani tena zaidi ya kile kibanda?
Sina hata chingine cha kufanya. Pole shemeji yangu, ila ndio ukweli
Mke wangu ataka niue mimi kwa sababu ya kile kibanda.
na kuenda usiku, ila ukweli ndio huo umesha. Yaani ni hivyo, sisi wenyewe kama familia hatukufurahishwa na hili swala. Ila shemeji, wewe ni mwanaume, si ndio? Na ulikutana na dada mkubwa, kile alichokushauri naomba ukifanyie kazi, kwa sababu sisi tu kama ndugu zake hatujapendezwa na kile kitu. Kwa hiyo ningependa ufanyie kazi ushauri wa dada mkubwa kwa kweli.
Nimekuelewa.
Sawa, mimi naenda.
Sawa, poa.
Vipi mke wangu?
Safi mama.
Poa, niambie.
Safi za utokako.
Ah, fresh. Ulijuaje kama?
Uliona kasahau tena. Nilijua ndio hivyo.
Au sio? Naona tafuta viatu hapo.
Unajua kuolewa tena.
Au sio? Poa.
Na mwenzenu na
Dogo kwa ndani au?
cheza ila yupo.
Basi poa, mimi niko ndani.
Poa.
Ah, fresh.
Nakuja soko.
Ah.
Kaka. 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 Mbona upo hivyo kaka? Ha? Kaka. Mbona kaka, mbona kama kuna tatizo?
Usijali.
Si uniambie tu mimi ndugu yako. Niambie kama una tatizo lolote. Sikuelewi kabisa.
Story ndefu sana. Mama kwa
Mama ametoka kidogo. Niambie kakaangu basi hata kidogo. Kaka.
ni story ndefu sana. Utafahamu kila kitu. Usijali. Kaniwekee maji. Na zile nguo zangu ndani sizipo. Basi poa, kaniwekee maji. Alafu then tutaongea kila kitu baadaye.
Lakini kaka, sio kweli bwana. Niambie basi ndugu yako. Sijakuona una siku ya tatu leo. Na unarudi upo katika hali hiyo. Yaani sio wewe. Yaani sio wewe kabisa. Niambie basi ndugu yangu.
Niko sawa. Wewe kaniwekee maji, tutaongea vizuri.
Lakini kaka, mimi bado hata sijaridhika ndugu yangu. Niambie basi kaka yangu kidogo, ndugu yako nikaa niwe na amani. Sasa unarudi usemi, yani hata uniambie hata kitu. Yaani labda hata uniambie hata kitu kidogo nikae labda kaka, lakini sio kweli.
Pia mimi niko sawa. Usijali. Nitakuelezea kila kitu. Yataisha. Wewe niwekee maji. Tutaongea.
Lakini kaka, wewe sio kama kaka yangu nikuzoea. Na kuona ni uko tofauti.
Kaniwekee maji.
Vipi shoga yangu?
Safi mambo.
Poa za siku.
Nzuri, unaendeleaje?
Salama, si wewe.
Nashukuru Mungu shoga yangu nimeshinda.
Kivipi? Hadi ile mission ya jalalani imefeli?
Yaani kote nimefeli na sio kufeli tu.
Eh?
Ninavyokuambia jana alikuwa kwa dada. Kamwambia siri zangu zote kazitoa kwa dada.
Mtume. Ila shoga yangu nilikwambia utaweza, unayaweza, ukaniambia mimi naweza. Ndio mambo yenyewe kama haya. Shoga, mimi sipo katika matatizo yako.
He?
Nilikuuliza utaweza? Haya hatimaye ndio yamekuwa hayo. Aka shoga, matatizo yako.
Sasa ndo naniruka leo.
Nikuruke umekuwa kamba yangu.
Wewe si uliniahidi utanisaidia jamani. Imekuweje?
Kukusaidia sio kosa shoga yangu. Hujafanya vizuri, yamekurudia mwenyewe. Aka shoga yangu, tena usinijue, usinijue shoga yangu. Kwanza unanipotezea muda. Upo? Aka samani.
Ah, kwa hiyo ndo naondoka.
Nabaki hapo hapo. Tena usinijue nisikujue, usinishirikishe katika mambo yako.
Oa.
Niambie ndugu.
Fresh vipi?
Safi kwema.
Fresh.
Sasa vipi, unaendeleaje?
Da, nashukuru Mungu.
Eh.
Bwana, huyu mdogo wangu anaitwa
Na jambo eh? Okay.
huyu hapa ndugu yangu ndio nilikuwa naishi naye hapa. Ndio yule ambaye ananisaidia kwenye matatizo yangu
Karibu sana. Karibu sana.
Bwana, hata hivyo ndugu yangu, mimi sijakuja kukaa sana. Ndugu yangu, nashukuru sana kwa msaada wako kwa kipindi chote tulichoishi wote na familia yako. Yeah. Kwa siku ambazo nimekaa kwako, mimi nakuja.
Ah, yangu. Mbona mapema sana?
Pia ndugu yangu, si unajua masuala ya familia, matatizo yale. Kwa hiyo tunaenda kuweka sawa, mimi nadhani tukimaliza kuweka sawa mambo mengine.
Mimi sina budi kubadilika. Kwa sababu nimekuzoea kwa siku kadhaa hapa tulizokuwa tumeishi na kipindi ambacho tumepata matatizo, kwa kweli tumeanza kuishi kama ndugu. Lakini yote katika yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba unaendelea vizuri na una afya njema. Basi hata hivyo umeniwahi, nilikuwa najiandaa kuondoka hapa. Kwa hiyo kupitia kidogo usingenikuta kwa sababu tunajua tena mishemishe hapa mjini hapa na nini. Kwa hiyo inabidi tukaonana.
Bwana ndugu yangu, nashukuru sana.
Basi kwa sababu mwenyewe nilikuwa naelekea hivi kwenye mishughuliko kidogo, na zetu tuongozana wote. Sasa basi karibu sana ese. Karibu sana eh. Basi sawa ndugu yangu, tuko pamoja. Najua yote Mungu ni mwema.
Au
Maisha yetu ndo kama hivi.
mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Mume wangu karibu.
Kinachokushtua ni
Hakuna kitu.
au ndio ulijua nitakufa? Naongea na wewe, ulijua nitakufa?
Mbona sikuelewi mume wangu, unamaanisha nini kusema hivi?
Mimi nafahamu kila kitu na najua kila kitu ambacho ulichotaka kunifanyia. Nisikilize, mimi bado Mungu ananipenda, tena Mungu ananipenda sana. Sitaki kuongea mengi na sina mazungumzo mengi. Chukua kila kitu kilichokuwa chako, nenda.
Shida nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
Nimekwambia chukua kila kitu kilichokuwa chako uondoke.
Sasa kosa langu nini sasa? Nimekukosea nini hadi unanifukuza?
Kosa lako lijui?
Mimi nimekukosea nini?
Hujui umefanya nini?
Sasa mimi nimekufanyaje?
Hujui umenitendea nini? Ujue
Nimekufanyaje sasa mimi mume wangu?
mara kwanza ulienda kwa mganga kuniroga mimi, ili mradi nife. Familia yangu umeniambia, nikakataa katu katu, nikaendelea kukupenda kama mke wangu. Bado ukajaribu tena mara ya pili kuniwekea sumu kwenye chai, nikakataa na sikutaka kuamini. Bado nikajifanya mimi chizi, ili mradi huenda ukiona mimi mume wako napata tabu, roho yako itaridhika. Lakini hukuridhika, ukaniwekea tena chakula, ukaweka sumu, umeniletea jalalani. Mungu
Mume wangu nisikilize, naomba unisikilize. Haikuwa dhamira yangu. Akili ya kurubuniwa mume wangu.
sikiliza, kama wewe umekuwa mtoto mdogo, umeshikiwa akili, umerubuniwa, sasa ndo kilichokuponza. Naomba ubebe kila kitu. Niache, usinishike, usinishike. Niache, niache.
Mume wangu, haikuwa akili yangu, ilikuwa akili ya kurubuniwa.
Nimekwambia usinishike. Usinishike, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Haikuwa akili yangu mume wangu, ni akili ya kurubuniwa.
Niache. Niache, niache. Nisikilize. Usinishike. Usinishike.
Mume wangu, ilikuwa akili ya kurubuniwa.
Wewe.
Naomba unisamehe.
Nitakufanyia kitu kibaya, niache. Usinishike. Usinishike.
Mume wangu, naomba unisamehe. Ni akili ya
Chukua begi lako ondoka.
mume wangu, naomba unisamehe.
Toka.
Nenda. Haya, toka.
Sasa mimi nitaenda wapi mume wangu?
Toka nenda. Nenda, toka.
Sasa mimi nitaenda wapi mume wangu?
Nenda, na nakwambia sitaki ukanyage hapa wala sitaki ukanyage kwa mama yangu.
Mume wangu.
Ukamchukua ule mtoto. Sitaki.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Nenda. Nenda.